Mtaa, Mheshimiwa Naibu Spika, hauna barabara hata moja. Zote hizi ambazo leo umetusaidia kusembua, ambazo zinapata kilomita 4.6, zimetokana na jitihada ya kamati kwa uelewano mzuri wa kamati na wananchi ambao walikubali kutoa mazao yao, miti yao, mitunda yao na kila aina chochote kilichokuwepo katika eneo ambalo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kupitisha barabara, walitukubalia. Kwa hiyo nasema asante sana katika hilo, na nakushukuru sana kwa jitihada ulizozifanya, na naamini ni mpambanaji usiyechoka. Kiukweli umetusaidia kuweka alama ndani ya mtaa wa Itanji, na kama nilivyosema mwanzoni, ni afisa wa kwanza mnadhimu ndani ya nchi kukanyaga ardhi ya mtaa wa Itanji.
Sisi kwa kushirikiana na mwenyekiti na ninyi wote tumeleta hiyo greda ili iweze kutusaidia kwenye hizo barabara. Kwa hii awamu ya kwanza tutafanya tu hizo kilomita 4.6, lakini huko baadaye Mwenyezi Mungu atatujalia. Na wenzetu mainjinia wako hapa, jamani, waje hapa, pengine hawajapata fursa ya kuonekana kila mahali, lakini wanafanya kazi nzuri. Nipongeze pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa haijaweza kufika huku Itanji kuleta barabara, tukileta hizo barabara sisi wadau ndio imeleta serikali, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo hawa wataalamu wetu wanatusaidia kutushauri ipite wapi, ipite vipi, lakini hata wao sasa hizi barabara zetu wanaweza kuziingiza sasa kwenye mpango wa halmashauri kwa maana ya TARURA, ambao sasa wakipata fedha huko watakuwa wanazikumbuka na barabara za Itanji, kwa sababu sasa barabara zipo, sio kwamba hazipo, si ndio jamani? Kwa hiyo kwa hii awamu ya kwanza tutafanya hizo kilomita 4.6, lakini hata kama kule kwako haijapita, uwe na imani tu na mwenyekiti na sisi wadau wengine, iko siku itapita. Kwa hiyo awamu nyingine itakapokuja, basi tutajitahidi kufikia maeneo mengine, na hao wataalamu wetu wako hapa na wao wanatusaidia. Sasa nilikuwa nazungumza na mwenyekiti, lakini pia wataalamu, kwa sababu ninyi wananchi wa Itanji mna ushirikiano mkubwa sana. Niwaombe, hii miundombinu ni ya kwetu sisi wenyewe, tunaitumia sisi wenyewe. Inapotengenezwa ni muhimu tuitunze, ni muhimu tuitunze. Sasa kuitunza, nilikuwa nashauriana na mwenyekiti, hizi barabara ambazo zitapitiwa katika hizo kilomita 4.6 ni vizuri sasa kuweka sehemu za maji yaweze kupita, kwa sababu maji yasipopita maana yake mvua ikinyesha, na sisi huku Mbeya tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mvua ni nyingi sana. Mvua, barabara hizi zitakuwa na tope kila wakati. Kwa sisi huku Itanji tunapanda boda boda, tunapanda bajaji, magari yanakuja huku, tutakuwa kila siku tunaitwa kwenda kukwamua, si ndio jamani? Lakini tukishirikiana kulima ile mifereji midogo ili mvua inaponyesha maji yawe na sehemu ya kwenda badala ya kubaki pale barabarani, na kwa hivyo tutakuwa tena na mashimo kwenye hizi barabara ambazo zimetifuliwa.